I've seen some Kenyans, especially on X or is it Twitter, saying that I'm dead. I'm shocked by that. I'm just here in Karen with Mama Ida, enjoying ourselves. I still wonder where someone gets that courage. I'm very alive and kicking. In fact, I'm very young. I'm just 85 for your information. So those bloggers like Maverick Aoko should hold your horses and
Ati mnaposa hela amekufa. Unaona ile na mdomo yako. Umbavu wewe. Madri ni nani? Madri yako, matako yako.
Magaika. Maverick.
Maverick, tumia akili yako.
Ex ya Mbadi
Umeshindwa na kazi ya kufanya.
alimkula kwa choo.
Yani mtu amechukua, yani mtu amechukua tu akili yake anaandika ati Raila Amolo Odinga is dead. Oludi Meru.
Karibu
Mr. Speaker, kuna vitu zingine sio bwana, cheza na mtu mwingine. Lakini usicheze na kitu ya Raila Amolo Odinga.
Na baba.
Utapigwa mbaya. Weka tena uone.
Mwenye nchi.
Ati bwana, kama Raila alizika baba yake, ako. Akazika Moi, bado ako tu.
Akazia Kibaki.
Akazika Kibaki, ako.
Akazika Biwo total man.
Na sasa adigo iguo, adigo mero. Anga to gina adigo yo. Bigina jasia anga go nana. Bana Mr. Speaker, anga bana motaka ka wuru bwana.
Ibro go iyo siku. Yosia kiangera. Marion MCA.
Mano mugi kadigo ikoro.
Otuo wa imbe.
Mr. Speaker, kuna vitu zingine sio kuchezea Mr. Speaker. Hati kila mahali Raila, yani kila watu Raila, Raila, Raila. Kwa sanduku.
Bwana mnaweka kwa gereza.
Wekeni Gachagua na Matiang'i na Kalonzo na hao takataka zingine. Lakini sio Raila Amolo Odinga.
Si baba, si Raila, ni baba.
Baba yako.
Baba yako unaweka kwa gereza.
Na taizi miaka 208.
Kitu gani?
Bado yako anakufa sahi.
Na Uhuru tunaongea ni yeye.
Wewe utakufa na mwache.
Na wajukuu watakufa wote wamwache.
Raila amekufa. Kumbavu nyinyi.
Mbaya sana hiyo kitu.
Na wana post, na wana media wanaandika, na wana share, na wana watch. Na watu wakaona kila mahali. Hakuna mwenye kuona. Raila ako na napumua. Na baba ako sawa. Raila ako sawa, anafanya tu mazoezi tu. Mazoezi yake tu ndio anafanya. Baba ako atarudi akuwa mtaona. Wacha niingie kwa Matiang'i, Mr. Speaker, ya mada ya miso, Matiang'i na Jubilee. Wakisii mko watu 8. Lakini mtumie akili yenu. Utakuwaje? Umepita Luo Nyanza. Umepita Rift Valley. Tuang mpaka Mount Kenya. Hadi sasa hivi Mkisii ametoka hapa anatuambia ati chama yao ni Jubilee. Kumbavu. Jubilee iliisha na ilienda. Hakuna kitu Jubilee sahihi. Chama ni tatu Kenya. Ni ODM na UDA na DCP peke yake. Hizo zingine sio, hizo Wiper sio chama. Sikia Mkisii ndio anasema ati Wiper ni chama.
Mbunge.
Mr. Speaker, ODM, DCP na UDA, na ODM ndio kubwa, inafuata na UDA na hiyo ingine. Na hiyo ndio ndogo zaidi. So usikuje kuambia bwana Wakisii ndugu ya zetu, tulikuwa na nyinyi na plan. Wacha niwaambie, wacha niwatobie siri. Wakisii tulikuwa na nyinyi na plan ya 2032. Pia 2032 bado tuangalie, tulipiga tukaona ni wewe. Lakini sasa hivi ukileta hiyo jinga, juu kazi ulitufanyia mingi kubwa, ulipaka basi rangi, ukadunga Miguna Miguna dawa, akapata. Hiyo ndio tulifanya kubwa.
Bwana, ayawa.
Ati Matiang'i for president. Na hiyo akili yake.
Ataduduka sindano mingi sana.
Watu ukifikiria bana matonga.
Oda na kofia inakaa kama ya baskeli.
Mr. Speaker. Mr. Speaker, kuna vitu vingine tusikuje kudanganya Mr. Speaker. Atuo nani Matiang'i hawezi kuwa president ya hii Kenya. Anakuwa aje? Akipitia nani? Nani anampigia kura? Na unasikia Rigathi Gachagua pia anasema ni yeye. Sasa anatusi nani? Anatusi Matiang'i.
Ati anasema ni yeye tu DCP. Ende kuna kura mingi na ende na pia anaona anaweza toa Ruto kuliko Matiang'i. Na Matiang'i pia na akili ndogo hapo hapo tu ndio anaenda hapo atatoa Ruto. Tumia akili Matiang'i. Kwa Kisii tunawapenda sana. Kisii na Nyamira tunawapenda sana. Na hata hii kura Kisii na Nyamira tukuweka pamoja ifike 1 million.
Miwa ndio mingi, miwa.
Miwa ndio mingi kushinda watu. So
Address the issue of the abductions in Uganda that is concerning Kenyans. Kulingana na zile sheria ambazo ni za dunia, the UN Charter 1945, human rights hazina boundary. Kama mtu kutoka South Africa anaweza kuja Kenya, he has the right to live, he has the right to express himself, he has the right to do an assembly. So mtu kwenda Uganda kufanya the activism in Uganda is not a crime. Museveni, you are becoming a shame and a disgrace to Africa as a continent. Saa hii wewe uko na fistula, unakojoa, mkojoa inaingia kwa mguu. Hapo kuna vijana Bobi Wine, kuna wengine ulisumbua wale watu, unawadunga dawa wanakufa. Museveni, you are such a shame to Africa as a continent.
Akwende
Unasikia hiyo? Na mimi sikuogopi bwana. Mwanaume analala siku 4 kwa nyumba, na tukitoka tumetoka, kwani iko
kabisa.
Auria bwana, Mr.
nini?
Speaker bwana. Control the goons bwana.
Ya pili, nataka kuaddress mambo ya Suluhu.
Ah ah, ikudu wiwa.
Suluhu, Na kuelewa
Omera, ini mida golo ngane ne wiji ini mida golo mgoro ya ngane ne. Mida golo go buru.
Mama Suluhu, wewe ni mama ambaye tunakuheshimu sana, lakini ile mambo ya udikteta ambayo unaonesha Watanzania haufai kamwe.
Buru ya fuonde kigolo goro ya.
Wewe mwenyewe bango yako ni kubwa hata kushinda utendekazi wako. Ati unakuwa advice uongeze wafanyikazi kwa airport, wakati hiyo airport ina rekodi hasara ya nini? Na nimesikia Banki Kuu ya Tanzania iko ndani ya nyumba yako.
Benki kuu, benki kuu, sio banki.
That is very wrong, madam
Benki kuu, benki kuu, sio banki.
bwana, no problem.
Haya, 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 next ni nini?
Ya tatu, sasa nataka kuingilia mambo ya Kenya. Gachagua, wewe pia unatuaibisha hii Kenya. Ulipoenda Homa Bay ulikaribishwa hadi ukapewa ile kofia ya heshimu, alafu unaenda pale unatusi Wajaluo.
Hiyo ndio nilikuwa
You are unworthy to hold public office. Wewe hata kukua village elder. Na ninaomba sana William Samoei Ruto, we make sure that the independence of the Judicial Service Commission is seen.
Songa ndo mo songa.
Hatutaki kuona Gachagua akitembea nje, aende ajoin Waititu kwa jela. Hatutaki kuona yeye.
Waititu alitoka. Huyu ni Mganda.
Waititu alitoka lakini
Bwana ako Kenya gani?
Waititu ako ndani bwana, hajatolewa bwana.
alirudishwa.
Uko sawa wewe.
Waititu alirudishwa bwana.
Waititu ako ndani, wewe endelea. Ako ndani, wewe ongelea.
Hata juzi mmempata huko kule Maragu. Ingine kutoa bidhaa.
Bado wako Kenya, endelea.
Pole, kumbe tuko Kenya yetu. Poleni.
Ongea. Asa.
Mharibia huyu jamaa.
Kama Raila amekufa. Hii mambo yenye inasemekana hapa ati Raila Amolo Odinga ni mgonjwa. Mbuta Lukanzu ndiye anasema hiyo maneno. Watu wenye wanasema Raila ni mgonjwa ni watu wa kutoka hapa juu.
Wapi?
Hapa kwa koti kubwa, hao watu hao wenye wanafunga wagedhomo kwa kichwa ndio wanasema Raila amekufa. Mimi nataka niwaambie. Leo asubuhi Raila ametolewa akiwa ametoka gym. Raila ametolewa akiwa ametoka gym na ako na six pack.
Mfuano. Hiyo ni mfuano.
Raila ako safe na Raila ako healthy. Raila ametolewa jeo kama ametoka gym na ako na six pack. Kwa hivyo mzee ako sawa. Koti kubwa wanaombea Raila kifo. Juu wanasema Raila ndiye amewazoea kuwa president. Sasa mimi nataka kuwajibu watu wa koti kubwa. Raila ako mzima na ametoka gym leo na ako na six pack. Kwa hivyo hiyo mambo yenu hiyo, mimi nawaambianga mwenye atajua kifo ya Raila, Raila atakufa. Mimi nikikufa nitabebea Raila dhambi yake yote. Ye William Samoei Ruto. 2027 usiniangushe.
2027 William Samoei Ruto, hata kama utapata kura moja, tangazwa na hiyo kura. Rigathi Gachagua akitangazwa, natoka hapa uchi mpaka State House. Ruto unipe pesa yangu, mimi nirudi South Sudan. Siwezi ongozwa na Gachagua. Raila atakufa.
Na sasa unaongea na nani?
Mimi nikikufa nitabebea Raila dhambi yake yote, iende nayo mbinguni. Mimi ndio diehard wa Raila Amolo Odinga. Hata saa hii Raila aniambie tu nywele sauce.
Kufa.
Ruto ameniambia watu 1,000 wakufe ili nikuwe president. Mimi naenda kulala kwa mguu ya gari ya mbele.
Venye unakuanga
Gari anze na mimi. Kwa hivyo mimi nataka kusema Raila ako safe. Raila hata seme sahii watumia wakufe, wakunywe sumu wakufe.
Wewe.
Mimi yangu nachukua tap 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 tap, mimi ni saa kufa Raila kuwa president. Kwa hivyo mimi sitaki kujali. Mimi bora tu Raila ameamuka Karen akiwa hai. Hata nimekosa kula lunch na watu wa koti kubwa wanalea, mimi niko sawa.
na koti kubwa.
Mbuta Luka.
Kwa sababu mimi najua adui yetu Kenya ni watu wa koti kubwa.
Koti kubwa ni nani?
Na watu wakati wanalia, serikali iko sawa. Na by the way nataka kuambia Wakenya, hakunanga serikali mbaya. Nimekuja kugundua hivyo. Serikali mbaya ni ile yenye huko ndani. Kama sisi tumekuanga nje ya serikali, hizo serikali tumeonanga tu ni mbaya.
Unakuanga kila siku.
Lakini raundi juu niko ndani ya serikali. Bwana Ruto hata afanye kitu yoyote hii Kenya, hata uze Kenya yote.
We.
Bora tu niwachie ugali yangu ikiwa imesimama kwa meza. Ruto ako sawa.
Na koti kubwa.
Koti kubwa wachana nayo. Koti kubwa tunataka Ruto akiingia mara ya pili, tutauzia Uganda hapo Mount Kenya. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Hii mambo ya Tanzania, hii mambo ya Tanzania ni mambo ambayo watu wanafaa kudebate very soberly. Si ati mtu anakuja hapa kutusi ule mama wa Tanzania. Mimi nataka kuambia wa Tanzania na nataka kuambia wa Kenya. Wa Tanzania wamelemea Kenya kwa talent.
Na koti kubwa anasema nini?
Ile talent yenye wa Kenya wameshinda nayo Tanzania ni hii ya kutusi wanasiasa.
Koti kubwa
Mimi nimesikia mtu amekuja hapa ametusi president ya Tanzania.
anaitwa Mbeumo.
Mimi nataka kuambia Mbeumo, ile tu siku utakanyaga Tanzania, ile siku utakanyaga Tanzania, ile shida yenye iko Kenya, Raila ndiye alileta hii freedom of speech.
Jela.
Ndio kwa maana mnatusitusi wanasiasa, mnawachiliwa hapa na ndevu imejaa avocado. Mimi nataka kuambia hiyo ujinga yako ukivuka tu nayo boda, hiyo ujinga yako ukivuka nayo boda, utajua kwa umbwa ni nje.
Na hata sasa umetusi Rigathi Gachagua.
Na ndio kwa maana nasema Watanzania wako juu kwa Wakenya.
Namwambia Mbeumo. Mbeumo.
Watanzania wakigoma tu siku moja, wagonjwa wetu wote wanaweza kufa usiku. Kwa sababu fruit zenye tunakula hapa Kenya zote zinatoka Uganda, Tanzania.
Mwambie Mbeumo. Na Mbeumo unasema nini? Mbeumo.
Nyanya, kitunguu, vitu zote zenye tunapika hapa, mboga zinatoka Tanzania. Kwa hivyo nataka kuambia Mbeumo, Tanzania Nuru Okanga, Tanzania wakigoma Kenya, hata wewe mwenyewe utakufa, kwa sababu utakosa vitu za kukula.
Mbeumo ni nani?
Na Kenya tumeongoza kwa mambo ya kutusi wanasiasa. Hata ukiangalia ngoma zetu za Kikenya, hizi ni TikTok tupu.
Ongea
Mimi nataka kusema hivi, Kenya tuko na TikTok tupu. Tanzania ndo ambayo wako na talent. Hata ukisikia ngoma za Tanzania ni ngoma safi, lakini ukienda hapa Kenya, Tanzania mtu akitaka msichana anamwimbia ngoma tamu, ati
Niimbie moja.
imba moja.
kasupu mwenye sauti nyororo, unasikia?
Na Kenya.
Ama unasikia ni naye ana kasoro, kwa nini nipashe kiporo, uliniacha chochoro bila ya godoro. Ukikuja hapa Kenya, mwanamuziki akianza atichimba kitu hadi toe sauti ya mnyambo prrr, sauti ya mnyambo prrr. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mkenya hawa Wakenya wajinga hawa, mtu hawa Wakenya wajinga, mtu akienda kukatia dem, dem akimkataa, badala bembeleze dem anaanza kutusi dem.
You are a comedian. Who is this politician?
Ati unakataa kuwa demu yangu, naenda kuwaroge na kuroga unakufa, sura mbaya kuliko mbuzi, taka taka taka. Wakenya ni TikToker tu bwana.
Kama wewe.
Tanzania ndo kuna talent, koti kubwa.
Ongea na koti kubwa.
Mbuta Lukanzu, William Samoei Ruto akikuwa president 2027, Mbuta Lucas unauza Uganda. Na mimi nataka kusema mara ya mwisho. Nataka kusema kitu moja nikimalizia. Nikimalizia. Order, order, nikimalizia. Nikimalizia. Nataka kuomba William Samoei Ruto. 2027 usiniangushe. 2027 William Samoei Ruto, hata kama utapata kura moja, tangazwa na hiyo kura. Rigathi Gachagua akitangazwa, natoka hapa uchi mpaka State House. Ruto unipe pesa yangu, mimi nirudi South Sudan. Siwezi ongozwa na Gachagua.
Ni bakteria, yeye ni virus. Sasa maneno ya ugonjwa, Kalonzo na mimi tunaingilia wapi? Sisi tunatakia hiyo mzee mema, tunataka wakuwe pamoja na Ruto, tuwafukuze pamoja kwa debe 2027. Harambee! Harambee! Kasongo anakuja hapa tarehe 20 hapa kwa stadium, na ametaka muende hapo kusikiza uongo, na si mbaya, lakini huwezi sikiza uongo bure, lazima ulipwe. Tumekubaliana sisi pale mlimani, alikuwa hapo tukakula yeye bilioni 1 na tulijipanga vizuri. Nataka nichanue nyinyi, nimchanue Wakamba, nimsichanue, nimchanue, nimsichanue. Pale kwetu tumewekea Kasongo bei ya kumsikiza, hatuwezi sikiza yeye bure. Sisi tumeamua yeye na sisi ni biashara peke yake. Uongozi wa Kasongo tumemalizana naye, ile imebaki ni biashara. Tupange biashara, tupange biashara ya tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Nani nakuja? Tumpangie tusimpangie? Anyolewe asinyolewe? Kasongo apangiwe asipangiwe? Anyolewe asinyolewe? Chief ama mzee nyumba kumi ya kuambia uende stadium, pesa imepitishwa pale Harambee House na PS anaitwa Omolo. Kila mtu ya kwenda stadium, kabla hujatoka nyumbani uachiwe shilingi 3,000 ndio uende kwa stadium. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Mkishafika kwa stadium, iko bei ingine tumeweka. Hiyo 3,000 ni ya kwenda stadium. Lakini kupiga makofi juu ya uongo, si atakuja uongo? Ni muongo si muongo? Kwani mtapiga makofi ya uongo bure? Kupigia Kasongo makofi ni shilingi ingine 3,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Basi Kasongo, because anapenda watu kucheka, kucheka na Kasongo, kufungua meno, aone meno ya Mkamba, uongeze shilingi 2,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Apangiwe asipangiwe? Bas, mkishaweka hiyo pesa kwa mfuko, kutakuwa na watu ya jeshi, muangalie, mfurahie macho, si ndio? Mfurahie nini? Muangalie maneno yote. Mkimaliza msikize uongo ya Kasongo. Mkishatoka nje ya stadium, muanze kusema ni one, muanze kusema ni one. Kasongo anyolewe asinyolewe? Apangiwe asipangiwe? Aende asiende? Tumekuja hapa na ndugu yangu Kalonzo Musyoka, kazi ni wangu.
Wa familia yangu. Sasa sisi tumekuja hapa kama familia. Na tumekubaliana juzi mambo ya hii familia yetu. Mimi ndio spokesman wa hii familia. Si ndio? Na mimi kwa niaba ya familia namwambia William Ruto, wewe wachana na Kalonzo Musyoka. Si ndio? Si alitukana Kalonzo akasema ni mtu ya dengu, akwende asikwende, atembee asitembee. Kwa niaba ya familia yetu ya Makuzo tunamwambia William Ruto, Kalonzo Musyoka is not available for you. Wewe kwenda tafuta makazini yako, si ndio? Akwende asikwende? Mimi nauliza vijana Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Lakini kwa hii vita mnahitaji bunduki ya kwenda vita. Na bunduki ya siasa ni kura. Vijana wetu ya Masii, mjiandikishe, mchukue kura. Huyu Kalonzo Musyoka hakuna pahali ataenda, hakuna pahali anaweza fika bila nyinyi kuchukua kura na kupiga. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na hii kura tumesikizana. Hapa Ukambani tunataka nyinyi mkusanye kura 4.5 million. Mtaweza? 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 Nyinyi mkikusanya 4.5, maneno ingine muulize mimi. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Jezi mpo? Jezi mpo? Vaito muyaseo? Muyaseo enge? Nimukuosa kura? Huyu Kalonzo hii miaka yote ameumia, ataenda wapi bila kura? Wapi? Mnampenda? Mapenzi bila kura ni ya kazi gani? Hata mkipenda yeye ni mwanamke, mapenzi yake ni ku. Mtachukua kura? Gen Z mtachukua kura? Sisi tunataka kuuliza nyinyi Wakamba, sisi tunataka tufanye kazi pamoja kama makuzo, lakini uhusiano wetu utaletwa na kura. Kwa hivyo kila mtu hapa Machakos, Kitui, Makueni, Taita Taveta ambaye ni wa familia yetu ya Ukambani, tunataka achukue kura. Mtachukua? Ya pili,